Sifuna kama Mkenya mwingine ako na haki ya kufungua paybill.
Safaricom, Safaricom, Safaricom. Patieni Sifuna pay bill.
Paybill ya kufanya fundraising ya campaign. Tunataka siasa safi, na siasa safi tunataka mtu atuonyeshe vile ame raise pesa yake ya campaign. Safaricom, mbona wamenyima Sifuna paybill? Safaricom, Safaricom ikiendelea hivi, tutamobilize Linda Mwananchi supporters, tuandamane mpaka hapo Safaricom, twende kuwauliza wapatie Sifuna paybill kama tumesimama hapo, kwa sababu tuko tayari kuchanga all Kenyans. Hata iko mama mwingine alisema, iko mama mwingine huko kwetu aliniambia kama huyu kijana anaitwa Sifuna sijawahi kumuona, namuonaga tu kwa TV. Kama yeye atasimama rais, na mimi najua yeye hana pesa, nitauza kuku yangu nimtumie pesa. Watu wako tayari, watu wako radhi kuchangia Edwin Sifuna, na sisi tunaambia Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, hatutakubembeleza, usifikiri tunacheza na wewe, hatutakubembeleza. We shall force you to be a presidential candidate. We shall force you, tutakulazimisha, sio tafadhali. Sifuna, kwanza tunataka ukutane kwa debate na Ruto. Tunataka huyu Sifuna akutane. Ruto anajifanyanga mwongeaji, saa hizi tumepata kiboko yake. Hiyo ndio kiboko ya Ruto. Anajifanyanga hapa Ruto anajua sana. Saa hizi tuko na kiboko yake. Soprano hawezi. Soprano hawezi. Soprano ni kwenda tu hapa kusema si fire, si fire, fire. Bwakise, si fire. Soprano hawezi. Hawezi.
So guys, you requested for Sifuna to put up a pay bill. You requested. Sifuna has attempted 3 times. They have blocked him. 3 times. So, if Sifuna, you claim Sifuna has no political stature, has no political muscle, then why do you fear Sifuna having a pay bill? Why do you fear? And Kenyans must be told the truth. Kenyans must be told that they have blocked Sifuna 3 times. 3 times.
Watu wa Safaricom, mmekataa kupea Sifuna paybill or we can look for another option. Hmm? Mlisemanga nyinyi ndio the better option and it's like you are telling us to go and look for another option. Kama hamtaki kumpea paybill ili tuweze peana our contributions to change this nation, then mtuambie to look for another better option. And after that msiwahi tuite we are your customers, because this is now not service delivery. This is not good service delivery. We are waiting for the pay bill anyway. Sasa mtuambie ni prank ama tuwapee up to when mtoane pay bill ya Sifu Nation.
Hello guys, ati wamekataa kupea Edwin Sifuna paybill kwa sababu hawataki tumchangie pesa. Na Edwin Sifuna pia ni Mkenya tu kama mwingine. Kwa nini mnaogopa serikali? Why? Kwa nini mnaogopa kupea Edwin Sifuna paybill? Eh? Kama mnajua yenyewe Edwin Sifuna hakuna mahali anaenda, why are you scared to kumpea tu paybill bana? Hmm? Bana, peni Edwin Sifuna paybill bana. Sisi tunataka tumchangie. Kila mtu atoe 5, 10 nini kama vile tulifanyia kwa baba Raila Amolo Odinga. Apate pesa za campaign. Ndio mwache kusema hapa Uhuru anamfund. Why are you scared bana? Why are you scared? Mko mnaogopa nini? Muogope mkose kuogopa. 2027 ni mwamko mpya. Eh? Linda Mwananchi ndio kusema. George Natembeya ameshika Western, Sifuna tembea around. George Natembeya huku Western amekusha kufungia kila kitu iko chonjo. Sasa wewe Coastal Region huku hivi usaidiza huku ne wapi Matiang'i ashakushikia. Mlima Riggy G amekushikia. Nyanza tuko na nani? Nairobi Babu Owino mwenyewe. Ukienda bana, we cheza bana kama wewe. Na hiyo paybill mulete. Mulete bana mpee. Kumbavu nyinyi.
Wakenya, kujeni hapa kidogo, tuongee kitu kidogo. Acha tuache kuongea juu ya ngono na hizi vitu zote. 1 minute tu kidogo tu. Haya, acha ni explain situation yetu vile iko in an easy way yenye kila mtu ata understand. Wacha tu, for example, Kenya ni boma, tuseme hii Kenya ni boma yetu. Na hizi continent zingine huku kwa dunia ni boma zingine. Sawa, si tuko na boma yetu hapa. Sasa kwa hii boma yetu hatufungangi gate. Gate yetu haikuangi imelokiwa. Gate yetu inakuanga wazi saa yote. So anybody kutoka hizi boma zingine ama kutoka anywhere anaweza kuja tu aingie, afanye vituko zote zenye anafanya, juu si hatufungangi gate. Hata wanokingi na tuulizangi ni nani huyo kwa gate? Hapana, gate inakuanga tu, watu huingia tu. Sawa?
Kwa hii ndani ya hii boma yetu tuko na store. Hapo store sasa tuseme ni natural resources zetu, rasilimali, si ndio? Madini nini nini. Kwa hii boma yetu tuko na store. Hii store yetu hainanga kifuli, inakuanga open tu. Sasa hawa wasee wanapita kwa gate, wanaendanga tu kwa store yetu, wanafungua store, wanachukua vitu na wanaishia. Na hakuna kitu, yani hata hakuna mtu atawauliza kwa nini. Haya, kwa hii boma yetu mzae wetu ako Nairobi. Si tuliachwa ushago na mother na mabro wetu na masis wetu. So boma imebaki na mother, ma big bro, ma big sis na utu tutoi tudogo tudogo. Wamebaki kwa boma. Father ako Nairobi amesema ana hustle. Lakini sasa ubaya ni father ni fala. Father hajui biz. Father akiendanga biz na hao mabudax wengine wa hizi maboma zingine, mzae wetu ugongwa. Hakuna siku mzae wetu ashaichapa deal poa enye amerudi home na nyama ati saa tumekula. Yeye father alienda kapiga biz na wale wa baba wako hivyo kwingine, tukapata kakitu, father amerudi na nyama zi. Saa yote father uoshwa, wanampiganga wash wash mbaya. Hakuna siku father yetu ashairudi na deal poa, mpaka tumechoka na yeye. Alafu ametuacha ocha, hajui tunakulanga nini, hajui vile tunaendanga hosi, yani hajui kitu. Si tuko tu huko ocha tunahangaika. Na kumbuke hatufungangi gate na store iko wazi. Alafu kwa hii boma yetu bado pia tuko na shamba. Shamba pia iko na gate. Gate ya shamba iko wazi. Unaona wale ile hizi boma zingine, mambuzi zao zinakujanga kukula food, nini mahindi yetu kwa shamba yetu. As in, yani mbuzi zao zote zimeingia kwa shamba yetu, zinakula tu mbuzi na hakuna zinakula tu unajua shamba yetu. Na hakuna mtu anaangalia, hakuna hata mtu anaenda kufukuza mbuzi za jirani huko kwa nini zitoke kwa shamba yetu. So kitu yenye inafanyika ni hiyo compare na vile si unajua vile hawa wasee wengine wanakujanga wanachukua land hapa hivi, wana lease land, yani pesa ya kutupa, wanapanda mahindi, maragwe, nini nini, na by the time hizo wameharvest hawachangi hata dot hivi ati ibaki Kenya. Kila kitu inaendanga majuu. Poleni, kuna kelele, ndege inapita. Aya, saa hiyo ndio ina signify hizo mambuzi zenye nasema ni vile hizo manchi zingine zinakujanga zinaweka mimea zao hapo. Na si ati hii boma yetu hatuna njaa, tuko njaa mbaya, but food yetu inadishiwa na mambuzi za huko hivyo na hata hatujali. Unacheki? Aya, mbona inafanyika? Kwa nini hatufungi gate? Father vile alienda Nairobi, aliacha wochi. Wochi ana represent sisi kama citizens, maybe my youth, as in kila mtu. Wochi, badala mchunge gate, badala mchunge store, mko shopping center ama mko story na wamama wa ploti. Mliona wale vile walikulwa? He, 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 malaya malaya. Hizo ndio story mnapiga. Ngono ngono, sex sex. Hizo ndio story. Mjulus mjulus, mliona? Piga up burukenge. Mmefurahia. Wochi wenu wako huko. Hizo ndio story anaongea. But while wochi wenu wanapiga udaku, kuna wamama wa soko, kuna watu wameingia store yenu, kuna watu wameingia gate yenu na wamepita na wameishia. Haya, pia mko na mabro. Mabro wenu pia wako huko tu story jaba, wako tu gox. Story za jaba, story za jaba. Madem ni mamalaya, madem ni mamalaya. Eh? Si mademu wote ni mamalaya. Na hata Europe kuna malaya by the way. Hata wacha hata niache kuongea hii story ya upoko na nini, hata hiyo sio kitu nilikuwa nasema. Mimi nataka tuangalie kitu kingine hapa nenyewe hamuoni. Haya, mabro pia wako huko busy, hawashughuliki sana na kenye inaendelea. Huku hivi masista wenu, unachukia wa mama mwenye mko mnachekelea hapo wakipiga mabro, wakifanya whatever walikuwa wanafanya na umrasha. Hao ni masista wenu. Ina signify masista wenu wamekuja, wamepigwa maball na hawa si. Ni hata mjali, mnacheka tu. But gate yenu iko open, madada zenu wanapigwa maball, mnacheka tu. Alafu mtoi wenu last born, juu hamfungangi gate, kale katoi kenu ka 2 3 years, 4 5 years, kali lost. Mnamtafutanga mpaka wa leo. Kwa nini? Mliacha gate wazi. Si mlisikia wale wasee wenye ilisemekananga wanadishingi watoi? Si mlisikia walibebanga watoi coast wameenda? Hao watoi walipita wapi? Si walipita kwa gate? Nani alikuwa kwa gate? Si hiyo ina signify port. Nani alikuwa kwa gate na huyu mtoi alipita aje? Na ni aje hakuna msee alimuona? Lakini ni ukweli watoi walichukuliwa. Na ama hao wasee wanakujanga wanaingia kwa gate yetu, wanakuja wanafanya hao watoi huko coast vile wanadai, alafu wanarudi home. Juu ya nini? Hamuitishangi hao wasee good conduct.
Kila kitu ni visa on arrival, wanastampiwa, wanapewa, wanaingia. Hamjali kama wasee ni masex offender, hamjali wasee wamefanya nini huko majuu, nyi mnawacha tu wanapita. Hawa wasee hata wako na marekodi huku kwao, hata kwa maneighborhood zao hawatakikani, lakini Kenya hata hatucheck. Na mi sisemi tunyimane, tuanze kuweka visa ama nini ama nini, because we are a tourism dependent country. Yenyewe hakuna vile tuta nini, tutakuwa na very crazy visa restrictions, but si hata tuulize hawa si good conduct tafadhali kabla waingie kwa boma yetu, juu hata mi niko kwa boma ya wenyewe, but before nikuje hapa walinipiga tero mbaya. Nilipigwa tero za medical, nilipigwa tero ya security, yani nilipigwa tero zote. Nilizunguka Nairobi miezi nikitafuta documents ndio nikuje huku, lakini kumbuka sisi geti yetu wanaingia tu, hata wabishi, na wanaenda kwa store, wanachukua vitu wanataka, watu hiyo wamechukuliwa. Sa au masista mnachekelea, wacha tuseme wanakuanga wale masista mang'aa, wale wenye walikatanga shule akazaa form 2 every year analetanga mtoi home, amewacha watoi kwa boma, yeye amehepa, amerudi kupiga upoko huko huko na whatever anaendanga. Tuseme hao ndo wana represent juu kuna kuanga na masista kaa hao kwa familia zingine. I'm sure you can relate, kasi kwenu mnayo kwa kuzo wenu fulani ama jirani. Aya, kuna hao masiste wapoa ni wa hardworking, wameenda huko majuu, wametafuta do, hao ndo wamesimamisha familia. Sa ile fadhia huko na sleki. Wengine wao wako huko majuu wanapigwa tu mabare, wanateseka huko Arabuni, lakini wanataka warudishe do kwa boma, ndio hao watu wadogo wenye waliwachwa kwa boma wakasome. Hao pia ni mapoko, si ndio? Hawa deserve kuprotectiwa. Mamadha zenu pia ni mapoko, hawa deserve kuprotectiwa. Alafu kuna ule brother yenu mwenye alidanganywa akaenda wera. Aliambiwa anaenda job huko huko Ulaya. Akafika huko Ulaya akabebeshwa bunduki, amelazimishwa, ameshikwa huko. Hamjaifuatilia bro wenu alienda wapi? Mko huku mnaongea tu juu ya kudinyana. Bro wenu ako, kuna ambassador ameulizwa? Mmewatafuta, mnajua ako wapi? Hamjui, lakini mko base mnaongea story ya watu walidinywa, he, he, he. Kwani watu walianza kudinyana jana kwa hii dunia? Ha? Mapoko alianza, kuna mapoko hadi kwa Bible. Hiki si kitu, hii si news. Mbona bado tunaongelea story ya kudinyana na mapoko na nini ni kaa ni news? Hamuoni the big picture? Alafu hii store yetu iko na resources zetu. Natural minerals, hizo vitu zote. Na hizi minerals zinatumikanga kutengeneza nari. Hizi boma zingine wanatumianga hizo minerals kutengeneza nari. Si jeshi yetu haina nari. Lakini store yenu iko wazi, wanaingia store yenu, wanachukua akina titanium, akina ure, mnajua hiyo mineral inaitwaje? Eh? Wanazichukua, wanaenda kutengeneza nari, na nyinyi hamna nari. So hata muwezi tokea fight na hawa si wako na nari na nyinyi hamna. Maybe mundu kumundu mnaweza pigana juu mko na nguvu, lakini au cheza chafu hawataitokea mundu kumundu. Lakini kuna kuzo wetu kwa hivyo juu. Huyu kuzo wetu anaitwa Traore kwa ile boma ingine huko hivyo juu. Kwa hiyo boma walichanuka. Huyu mboys akona, by the way mzee wetu anakuanga fala, anashindanga akioshwa. Ai, mzae arudi ocha, mi sasa ndio nitahaso. Traore akaeka fence kwao, Traore akaeka gate kwao, Traore akafunga store. Na Traore akasema ni aje, mkitaka kukuja hapa lazima mdeclare ni nini mnataka kufanya. Na by the way store yetu mmetuzoea vibaya, mtakuwa mnakuja hapa mnaingia store, mnachukua vitu vile mnataka na mnaenda. Sasa nauliza, bronches wetu msoo ni nani? Nani atakuja atoe huu mzae wetu mwenye anagongwanga gongwangwa kila siku, kila siku anaoshwa kaa fala huko hivyo akienda kunegotiate madeal, kila siku anamrushanga do. Bro wetu mkubwa ni nani? Sifuna, ni wewe? Akina Eriko, ni nyinyi? Eh? Bronches mgani atatuokoa? Sister, nani anatuokoa sister? Mabig sis mko? Juu clearly hawa wazee wetu wameshindwa. Madhe yetu ako church huko. Yeye anadanganywa tu na prophet akiombea mzae wake arudi nyumbani awache kuhanya. So hata wamadhe yani nikaa hata wamechoka. So ni sisi mabig brother na mabig sister tusimame, tuweke fence, tufunge store na tufunge gate na tuprotect watoi wetu, ama tumeisha.